Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inatuonyesha umuhimu wa sisi kufanya matendo mema na kushuhudiwa na watu tukiyafanya matendo hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ayuma muslim shahida lahu arba'atu bikhairi adkhalahu Allahu aljanna, Muislamu yoyote yule atakayeshuhudiwa na Waislamu wenzake akiwa anafanya mambo ya kheri, wakawa watu hao wametimia wanne, basi atakwenda peponi. Fakulna wa thalathatu, tukasema je, wakiwa watatu hawa watu waliomshuhudia? Qala wa thalathatu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watatu pia itakuwa ni sababu ya yeye kwenda peponi. Fakulna wathnani, tukasema je, wakiwa wawili? Qala wathnani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na wawili pia. Thumma lam nasaluhu anil wahida, kisha hatukumuuliza kuhusu mmoja. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii yenye maelezo marefu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na maswahaba wake katika nyakati tofauti, zikawa zinapitishwa jeneza ambazo watu walikuwa wakizungumza kwa mambo tofauti. Kuna waliopita wakazungumzwa kwa maovu yao, kuna waliopitishwa wakazungumzwa kwa mema yao. Asa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuhakikishia ya kwamba sisi wanadamu ndio mashahidi wa kwanza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakaowashuhudia wanadamu wenzetu kwa matendo yao. Kwa hivyo pale Muislamu utakapokuwa wewe ni mwenye kuswali msikitini kwa jamaa, ni mwenye kutoa sadaka, ni mwenye kutoa zaka, ni mwenye kusaidia watu, ni mwenye kufanya kheri mbalimbali, watu watakuona haya unayoyafanya na watakuwa mashahidi kwa yale unayoyafanya. Lakini pia wewe ukiwa ni mtu mbaya ambaye unafanya mambo mabaya, uko kwenye maklabu ya pombe, upo kwenye mabaa, upo kwenye magengi ya mirungi, upo kwenye magenge ya wavuta bangi, upo kwenye umalaya, upo kwenye mambo mbalimbali, pia watu watakushuhudia mbele ya Allah. Hawa watakuwa mashahidi wako. Omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wakushuhudie kwa mazuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na atujalie katika tutakaoshuhudiwa tukifanya mambo ya kheri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.